Kenya na abroad. Nimeshangaa sana kuona vijana Kenya kweli kweli wanajituma. Lakini pia vijana mkijituma, lazima mjitume na mpango. Wakati tunapiga siasa ya Kenya, tunajua William Samoei Ruto anajua ameenda. Na sababu William Samoei Ruto ameenda, anatafuta mitego yote kuhakikisha ya kwamba ati sasa yeye atarudi second term. Na hiyo itawezekana. Kitu ya kwanza, William Samoei Ruto amejaribu kuhanyisha Mlima Kenya. Akaleta mambo ya Mount Kenya East na West. Rigathi Gachagua naye ni nani? Akaisimamisha. Akaleta sijui mambo ya Kiambu ni region, sijui iko na kura milioni 1. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua akakanyangia break, ikashindikana. Saa hii tunajua kuna kijana wa Kiharu unajaribu kutumia ili asimame kirais peke yake na chama yake, ili turudi kwa siasa ya 1992 yenye wakati unajua Matiba alikuwa amekufukuza, Moi akatumia Kibaki kuanyisha kura. Tunasema hivi, vijana, kama mko serious, mpaka mfuate kiongozi wa United Opposition ama viongozi wa United Opposition wakianziwa na kiongozi wetu wa Mlima Kenya Rigathi Gachagua. Kama hamfuati uongozi wa United Opposition, basi nyinyi mko na ajenda yenu na mambo yenu tutaijua na tutaimulika. Saa hii mahali imefika, William Samoei Ruto anajua ameenda, amefukuzwa. Na ndio maana sisi tuliamua tutachagua dume. Tukachagua Rigathi Gachagua. Mtu anaangaliana na rais macho kwa macho. Si huyu Kindiki, huyu soprano huyu. Mtu ambaye anaambiwa hivi anafuata kama hata elewi chenye anafuata. Sasa wewe Ruto umetuwekea mtu hapo hata hatujui ni wa wapi. Eh? Na hatumkatai, ni mtoto wetu, lakini yeye si kiongozi, hatukumchagua na tuwezi mchagua. Hata kama 2027 sisi hiyo nafasi pia kina Gladys Wanga, sisi hatutaki hiyo yako. Ule rais, naibu rais ambaye tulichagua kwa kura milioni 7 na sisi watu wa Mlima Kenya tukamchagua na kura karibu milioni 4, huyo ndio kiongozi ambaye sisi tunajua na tunatambua. Kama 2027 tunaomba ikifika, kama Rigathi Gachagua ndiye atakuwa flag bearer, na mimi naomba Mungu sana Rigathi Gachagua akuwe flag bearer wa United Opposition. William Samoei Ruto, ujue kama ni kujaza venye Oscar Sudi walisema na Moses Kuria, ya Rigathi Gachagua haiwezi jaza. Mimi nakuhakikishia, mimi najua ya Rigathi Gachagua mtajaza. Tutakuwa macho, tutakuwa gangari. Na kama si Rigathi Gachagua, basi ya United Opposition hamtajaza. United Opposition mkae wima, mkae gangari, na yeye Edwin Sifuna, shikana United Opposition. Wewe Ndindi Nyoro, kama uko serious na hiyo opposition yako, ingia United Opposition. Tupige huyu mtu tukua kimoja. Wewe huwezi fukuza William Ruto peke yako. Edwin Sifuna, huwezi fukuza William Samoei Ruto peke yako. William Samoei Ruto atafukuzwa na Wakenya tukiungana pamoja, tumpeleke nyumbani one term. Eh? Hakuna njia ingine mpaka sisi wote tuungane. Na tunaomba United Opposition isikawie sana, karibu hata wiki moja mbili, kabla hatujaona akina Edwin Sifuna na kikosi yake na akina Ndindi Nyoro na vikosi yake wote wameingia United Opposition. Na kama msikizani na Rigathi Gachagua, hamwezi kuwa hamsikizani na Matiang'i. Na kama hamsikizani na Matiang'i, hamwezi kuwa hamsikizani na Kalonzo Musyoka. Na kama hamsikizani na Kalonzo Musyoka, hamwezi kuwa hamsikizani na Martha Karua. So ni jukumu lenu mkue, kama mko tayari kukua na Wakenya pamoja kufukuza huyu William Samoei Ruto, muungane na viongozi wengine tuende mbele pamoja. Haya. Ya, nilikuwa nataka ingine.